Na muhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu hu mzima wa afya, pole na majukumu mbalimbali yanayokukabili. Karibu muda na wakati mwingine katika mwendelezo wa sehemu ya nne ya simulizi nzuri, simulizi inayokwenda kwa jina la Huba la Penzi la Baba Mkwe. Mimi langu jina ni Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi na kuzingatia, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Hapa ndipo tulipoishia katika sehemu ya tatu. Zainabu alijiuliza ndani ya nafsi yake huku akisema, nikivaa gauni hilo usiku huu hakutakuwa na kurudi nyuma. Lakini pia alijua ya kuwa kukataa kwake kunaweza kumgharimu heshima yake, ndoa yake, au hata maisha yake ndani ya nyumba ya watu. Basi hapo ndipo tulipoishia katika sehemu ya tatu, na sasa tunasonga mbele katika sehemu ya nne. Sehemu ya nne iliyojaa visa na mikasa, utamu wa kila namna. Tusonge pamoja. Alikaa kwa kimya. Baada ya muda, Zainabu akabadilisha nguo akiwa amevalia kanga moja, kisha akaenda moja kwa moja chooni kwake kwa lengo la kwenda kuoga. Alioga haraka haraka huku nafsi yake ikiwa inamuuma mno, kwani kitu anachotaka kwenda kukifanya hakuwa akikihitaji. Alipotoka tu chooni, mara baada ya kuingia chumbani kwake, simu yake ilikuwa kitandani. Akaona mwanga wa simu na alipoangalia akakuta SMS ya mzee Jafari, nimetangulia na kusubiri. Basi hapo ndipo Zainabu hali yake ilizidi kuwa mbaya, ila akapiga moyo konde, akavaa lile gauni na kuendelea kujiandaa vizuri. Na alipotaka kutoka alishtuka baada ya kusikia sauti ya mume wake kwa nje. Presha ilizidi kumpanda. Salumu alifungua mlango na kumkuta mkewe akiwa amevaa gauni lile lile alilonunuliwa na baba yake. Zaina, mke wangu, unaenda wapi saizi? Ili gauni unalivaa unataka kwenda wapi? Salumu aliuliza. Tena aliuliza kwa msisitizo. Hapo ndipo Zainabu alishindwa kujibu na kuanza kujing'atang'ata. Nilikuwa najaribu tu, maana nilitaka weekend tutoke mume wangu. Salumu alimwangalia kwa macho makali sana, kisha akatikisa kichwa kuashiria sawa, kwani alikuwa amechoka sana. Ndipo akamwambia mkewe, sawa, wacha nipumzike, maana nimechoka sana. Basi Zaina alilivua lile gauni haraka, kisha akaendelea na shughuli zake za nyumbani kana kwamba hakuna kitu kinachoendelea, ile hali akiwa anazuga. Na hapo ndipo safari yake ikaishia. Basi usiku ulikuwa umetanda kimya, vifuu vya nazi vilivyoweka kando kando ya uzio wa nyumba vilikuwa vimewaka taa za rangi ya njano zikitoa mwanga hafifu uliofanya fensi ya mzee Jafari kuonekana kama sehemu ya filamu ya mapenzi ya mtaa wa Tandale. Basi Zainabu alikuwa amelala kitandani, lakini usingizi ulikuwa mbali naye. Simu yake ilikuwa pembeni ya mto tangu siku ile walipokutana na mzee Jafari jikoni na kubadilishana ile salamu ya kimya kimya na kupewa bahasha, kisha kutokwenda kwenye ahadi waliopeana. Hali hiyo moyoni mwake haikurudi kawaida, kwani ilikuwa ikimjia kila mara. Ghafla ujumbe uliingia. Ilikuwa yapata saa 3 na dakika 42. Ilikuwa ni majira ya usiku. Ndipo alichuchumaa kwa tahadhari, akachukua simu polepole kana kwamba alikuwa akiiba. Ndipo akafungua. Sijui kama umelala, ila natamani kukusikia sauti tu. Nipo sebuleni, nitakutumia 50,000 tu leo ya usiku mwema. Kisha neno MJ likaonekana. Moyo wa Zainabu ulipiga kwa kasi. Alijitupa kitandani, akafunika uso wake kwa mto. Hakuamini mzee Jafari Anamtumia hela, tena hela za mara kwa mara kiasi hichi. Basi dakika chache baadaye M-Pesa ikasoma, umepokea shilingi 50,000 kutoka kwa Jafari AM. Ndipo aliinama na kuifuta haraka hiyo meseji, kana kwamba mtu alikuwa anaiona kupitia macho yake. Lakini usiku ule hakulala hakika. Aligeuka upande huu na ule, huku moyo ukicheza kama ngoma ya maamuzi. Achukue hatua gani? Amwambie mtu amepokea kama zawadi ya baba mkwe au? Asubuhi ilipofika, Zainabu alikuwa na uso wa aibu, lakini ndani yake alikuwa anashangaa kwa nini mzee anafanya yale yote. Anajua mimi ni mke wa mwanaye. Lakini ndani ya wiki moja aliendelea kupokea ujumbe wa aina hiyo hiyo kutoka kwa mzee Jafari. Mzee Jafari alikuwa anatumia lugha ya heshima, ingawa mzee Jafari huyu hakukata tamaa. Hata kama siku ile waliokuwa wamepanga hakufika, ila mzee Jafari aliendelea kuonyesha nia. Alikuwa akijificha kwa maneno, lakini ujumbe wake ulikuwa wa wazi kwa mwanamke aliye makini. Najua ulimwengu wa wanawake umejaa changamoto. Siku nyingine nitakutumia tu nauli ya moyo wako. Na siku hiyo akatumiwa shilingi 600,000 bila kuomba, bila kusema. Zainabu alianza kuona hatari, lakini tamaa iliendelea kujengeka tena kwa kasi isiyoelezeka. Zainabu alikuwa jikoni akikaanga pilau. Ghafla Jafari akaingia. Kwa kawaida huwa hapendelei sana kwenda jikoni, lakini leo kwa mara ya pili ilikuwa tofauti. Aliinama kidogo, akavuta kiti cha plastiki, akakaa. Macho yake yalimtazama Zainabu kwa utulivu usioelezeka. Kisha akamwambia kwa sauti ya chini, nilikutumia fedha zile kwa sababu najua mzigo wa mwanamke ndani ya ndoa. Usihisi vibaya, ingawa siku ile ulikataa kukutana nami. Kuna jambo linakusumbua moyoni mwako, mimi nipo. Nilishawahi kukueleza, wanaume wengi hawajui kutunza wanawake wa nyumbani. Basi Zainabu alijifanya kupuuza, lakini mikono yake ilitetemeka kidogo alipokuwa akigeuza pilau kwa mwiko. Mzee ndipo aliinuka, akamkaribia, akatoa karatasi zilizojaa fedha taslim shilingi 300,000, akaweka juu ya friji na kutoka bila kusema neno lingine. Mzee Jafari hakika alikuwa ameamua, na kumbe ndani yake alikuwa amepanga. Basi mzee Jafari akawa anajisemea, huyo mwanamke mpaka itakapofika 1,500,000 au 2,000,000 nitakuwa tayari nimeshamlamba. Zainabu alipokea ujumbe, nia yangu si kukuvuruga, bali kukupa thamani ambayo dunia haikupatii. Ukiwa tayari kwa ukweli, nitakuwa sebuleni. Usiku mwema. Zainabu alifuta tena meseji ile, kisha akazima simu. Alijilaza, lakini mapigo ya moyo wake yalikuwa ya haraka kama mtu anayekimbizwa na hatima yake mwenyewe. Usiku ulikuwa mzito kama moyo wa mhalifu. Kimya kilitawala nyumba ya mzee Jafari, huku upepo mwanana ukipuliza taratibu kama unanong'oneza siri ya kinachokuja. Mwezi ulitundikwa angani kama shahidi wa tukio lisilo la kawaida, ukimulika dari la bati la nyumba ile ya kifahari iliyokuwa maeneo yale. Basi Zainabu akiwa amejilaza kitandani kwake, moyo wake ulikuwa huna raha. Alikuwa amejawa na mchanganyiko wa hisia na maswali yasiyo na majibu. Ni wiki ya pili na kuendelea tangu aanze kupokea jumbe mbalimbali na fedha. Basi Zainabu alijiuliza, kwa nini mimi? Kwa nini baba mkwe? Mbona wanawake wazuri? Alijiuliza kwa sauti ya ndani, lakini moyoni kuna kitu kilikuwa kimemtesa zaidi: umasikini wake, maisha aliyokuwa akiishi awali kabla ya kuolewa, kukosa chakula, kuvaa nguo za mitumba, kujinyima vitu mbalimbali kama pedi, na hata kuvunjiwa heshima na dada zake kwa sababu Hakuwa na kitu. Wakati huo huo, Salumu mume wake alikuwa ameshaanza kuwa mlevi wa pombe. Hazalani wala hajali, muda mwingi alikuwa vijiweni akicheza bao, na hata kazi yake ya bodaboda alikuwa hawezi kuzingatia. Tena mbaya zaidi, alikuwa akivuta bangi na kuwatukana wake wa watu. Hakuwahi kumgharamia kwa kiasi kile alichokuwa akigharamiwa na baba yake. Hapo ndipo maneno ya mzee Jafari yalipoanza kupenya taratibu kama sumu ya taratibu moyoni mwa Zainabu. Basi ilipofika saa 2 usiku, Salumu alikuwa hajarudi. Kama kawaida, Zainabu alikuwa chumbani akijaribu kulala, huku ndani yake kukiwa na wasiwasi. Alisikia mlango ukifunguliwa taratibu, akatikisa kichwa, labda Salumu amerudi mume wangu. Lakini hatua zile zilikuwa nzito, zenye mwendo wa kujiamini. Mlango wa chumba chake ulifunguliwa, akainuka haraka. Mzee. Zainabu alishangaa kumuona mzee Jafari akiwa amevaa kanzu nyeupe akitabasamu kidogo. Samahani mwanangu, aliongea kwa sauti ya chini kama ya mtu aliye na huruma. Nilikuwa napita tu kuona kama uko salama. Zainabu alitaka kusema, baba, sio sawa kuja usiku hivi, lakini maneno yalimgoma mdomoni. Moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu. Harufu ya mafuta ya bei ghali aliyokuwa nayo mzee yule ilijaza chumba chote, ikimletea mchanganyiko wa hofu na mshawashawa wa ajabu. Kama unataka kitu niambie tu, alisema mzee huku akimkaribia. Sitaki kukuumiza Zai, wewe ni zaidi ya mke wa mwanangu, wewe ni zawadi. Kabla Zainabu hajakamilisha kufikiri, mikono ya mzee ilimwangukia tena, ilimwangukia mabegani. Alikumbatiwa kwa nguvu za upole lakini zenye mamlaka. Zainabu alitetemeka. Baba, tafadhali, haifai baba. Shh, usiseme kitu, alizungumza mzee huku vidole vyake vikitembea mgongoni mwa Zainabu taratibu. Wewe si unaona mateso unayopitia kwa Salumu? Ustahili mateso hayo. Mimi naweza kukupa dunia ya tofauti, nipe tu nafasi. Hapana baba, mume wangu sijui kwa nini amebadilika ghafla, na sijajua ni kwa nini hali hii imemkuta. Hakuwa hivi. Zainabu alitaka kupiga kelele, lakini akakumbuka alichokiona kwenye M-Pesa, miamala mbalimbali, hali ya maisha alionayo, na Jafari alizidi kumvuta. Basi machozi yalibubujika. Hali ile ilikuwa ngumu. Akili moja ikasema akatae, lakini moyo na hali ya maisha zikimvuta kuingia kwenye huba la penzi lisilo rasmi na baba mkwe. Basi asubuhi iliyofuata Zainabu aliamka akiwa hajalala vizuri. Alikuwa mwepesi lakini pia mnyonge. Hakuweza kumwangalia mume wake aliporudi alfajiri akiwa amelewa chakari. Alimchukia, lakini hakuwa na nguvu ya kuonyesha hasira ile. Kichwani mwake kulikuwa na kumbukumbu ya usiku, mikono ya mzee, maneno yake na joto lake, lakini pia kulikuwa na lawama. Nimekosea, nimejivunjia heshima, nilikuwa na njaa ya thamani, nilikuwa na njaa ya heshima. Siku zikapita, Zainabu akaanza kujikuta akimsubiri baba mkwe, akajikuta akipenda harufu yake, maneno yake, zawadi yake. Hakujua ni lini alikubali, lakini alijikuta tayari ndani ya mtego. Lakini siku moja Zainabu alipokuwa bafuni, akaacha simu kitandani. Salumu mumewe kwa bahati mbaya akaiona ikiwa na ujumbe mpya: leo nakutaka saa 4 usiku, nitajua kama unanipenda au najipendekeza. Jeff. Salumu alisisimka kama mtu aliyepigwa na umeme. Akakaa kitako kwa muda mrefu akitazama meseji ile. Huu ni ujumbe gani huu? Alijiuliza maswali mengi. Huu ni ujumbe wa nani? Huu ni kutoka kwa baba? Alipoisoma mara ya pili, macho yake yalibadilika. Hasira, machungu, matusi, vyote vikakusanyika ndani yake kama mawingu meusi kabla ya mvua. Je, Nini kitaendelea katika sehemu ya tano? Hii ilikuwa ni sehemu ya nne. Je, Salumu atafanya nini na baba yake atasema nini? Ulikuwa nami Mr. A Romantiki kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Jambo la msingi, usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata simulizi na vipindi vyetu mbalimbali. Asante na kwaheri.